Hizi ni ripoti kutokea hapa nchini Kenya ambapo zinahusisha mchezo wa mpira wa kikapu katika mashindano ya East African Basketball Champions Cup 2024 Zone 5. Na katika michuano hii zimeingia timu mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti za East Africa kama Hippos, ABC, KPA pamoja na Dar City hii kutokea pale Dar es Salaam Tanzania. Na muda huu ndo hivyo nawashuhudia wakipashapasha wakifanya mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea game yao au mchezo wao ambao wataucheza saa 11 ya jioni katika siku ya leo hapa hapa nchini Kenya. Usiendelee kufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya update zaidi, ama ufuatilie ukurasa wa Dar City kwenye Instagram kwa ajili ya kupata update mbalimbali.
Ilitoka kutoka kwa mzee kwenda kwa wazee. Kwa hawa wazee ambao wako sasa hivi, mwaka ule walikuwa watendaji. Kwa miaka hii sasa ndio wazee wa timu.
Sasa nimekuelewa. Kwa baadaye mzee aliona nashindwa, jamani, tuchukue. Wakakabidhi kila kitu.
Kila kitu. Na katiba ikabadilisha, timu ikasema kwamba wanachama ndio wanamiliki timu. Ndio hapo sasa miradi, sijui hapa nini, kila kitu. Biashara hamna kitu ndio ile. Kwa bwana sitaki sijui nini. Sio top team, lakini timu ambayo inamaliza tatu, ya pili, ubingwa tu ndio haichukui. Kwa timu ndogo
Timu ndogo hizi zinalipiza.
Sasa timu ndogo ilipanda hadi ikacheza ligi. Timu ya timu ndogo ile ndogo inapanda ligi. Kwa timu ndogo ndio anacheza kabisa ligi moja na pale. Na wapumbavu ndo wakaja Panzi. Sisi tumepandishwa Panzi. Wakaja timu yao, timu ikapigwa hadi ikashuka daraja.
Kwa Panzi ilikuwa kwenye ligi na timu mbili.
Na timu mbili. Sasa kitu kizuri kilichomfanya yeye awe kocha mzuri, yeye kaenda kusoma kwao Uganda. Kaenda Uganda katoboa Rwanda, mpaka Rwanda amemuona. Sasa kama mimi mwenyewe sasa labda nimemaliza kucheza au la, mtu yote baada hapa atamani tena kuwa Mwalimu wetu sio individual. Mimi nataka nimekosa palishe. Tofauti na soka. Soka sio lazima kwanza uende shule ya, yaani mimi naweza nikakufunza soka hata hapa Kenya leo, tukatoka hapo nje tukaenda kukidimua, unakuta kiwanja tu ukafika. Umeona? Serikali hiyo.
Umepelekea tukaingia lakini umetutengeneza timu yetu iliyokaa, tumepigia mambo yako. Umeenda kwenye vita lakini umefanya yako ndani ya detail.
Haleluya za tena.
3 meters 0 2 1 2 3. That's hard.